Mheshimiwa, swala letu la kuvamiwa na mtu ambaye hatumjui ametukosesha raha toka mwaka jana mwezi wa 6. Tulikuja kubandikiwa makaratasi kwenye nyumba yetu karibia kaya 265, akisema eneo ni la babake, tuhame ndani ya siku 14. Tulimkimbilia mkuu wa wilaya, kweli nashukuru Mungu alikuja kutusikiliza. Akasema nitawatafuta hao watu ili nitambue ni kina nani. Akakaa kwa muda hakuweza kuwajua kwa sababu walikuwa hawaelezi majina yao kwa muda ule. Akasema kwa sababu ni swala la mahakama, mnatakiwa muondoke muende mkazuie stop order msije mkavunjiwa. Tukaenda mahakamani tukaweka stop order ndio tukaanza kulishi. Lakini mheshimiwa, siku wanakuja kutubandikia, walikuja askari wakiwa na yani silaha kama vile wanaenda kwenye vita ya Kongo kuja kutubandikia vile vitu. Mheshimiwa, askari wale hatukuwagusa kwa sababu silaha walizokuwa nazo, na wao tunashukuru Mungu alituambia hatujaja kwenye vita sisi, tumekuja kutuliza amani. Tuliwaacha walifanya kazi yao, wakabandika wakaondoka. Ila mkuu wa wilaya ni siku zile alimuuliza RPC, unawajua hao askari? Akasema sijatoa hicho kibali. Sasa mheshimiwa, kama askari wenye silaha wanatoka wanakuja kubandika, wanaweza kuja na greda zao pia kuja kutuvunjia muda wowote. Tunaenda mahakamani tunapigwa kalenda, mpaka hivi leo tunapigwa kalenda kwa sababu kijana katoka Ulaya, ana hoteli Sinza, anatamba kwamba eneo ni la babake. Mheshimiwa, angalia hili swala. Hatufanyi kazi kwa raha. Kuna walimu wamekopa hela hawajamaliza madeni yao kwa sababu ya hilo swala. Tunakuomba mheshimiwa, hatufanyi kazi. Tukiona greda ya barabara mheshimiwa, tunaanza kuchanganyikiwa. Tunaomba hilo swala ulifuatilie. Na kingine, nilikuwa nimesikitika sana, mbunge wetu hata kuja kutupa ile pole ya kisiasa hakuja. Hilo limetuumiza sana, ile pole ya kisiasa, hata ile ya kiroho nzuri, ile ya kisiasa. Poleni wananchi wangu, hajaja. Tunahangaika wenyewe, tunagharamika wenyewe kwenda mahakamani, tunalipa mawakili wenyewe. Mheshimiwa, hili swala liangalie. Tunakuomba mheshimiwa, wewe ndio tumaini letu pekee uliobakia. Tunakuomba sana sana.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tunao wananchi wetu kwenye kata hiyo ya Kibamba, kata ya Kwembe, eneo la Mji Mpya. Nilipokea taarifa ya kwamba kuna notisi zimepelekwa kwenye eneo lile na lengo ilikuwa ni kwenda kuvunja nyumba za wananchi wapatao 260. Na jambo hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nilipolipata nilipata mshtuko kweli kweli. Niliondoka na wajumbe wa kamati ya usalama wachache akiwemo OCD wetu wa Kimara, tukaenda na wataalamu wetu wa ardhi kwenda kujifunza jambo gani limetokea kwenye eneo lile. Tulipofika Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tulibaini ya kwamba kwanza kwenye eneo husika hata sisi wenyewe serikali tulikwishaanza mchakato wa kuwarasimishia wananchi hawa makazi kwenye eneo lile. Kwa hiyo sisi tulishaanza kufanya urasimishaji, baadaye tukasitisha mchakato wa urasimishaji kwa hoja kwamba kuna mwananchi amejitokeza akidai kwamba eneo lile ni la kwake, nadhani ni kwenye shamba namba 12 kama nakumbuka historia kwenye eneo hili. Na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, niseme hapa, wakati jambo hili limejitokeza, miongoni mwa watu ambao kwa kweli walinipigia simu na kuzungumza sana kuhusiana na hoja hii ni pamoja na Mheshimiwa mbunge huyu Issa Jumanne Mtemvu. Na nikaondoka nikaenda kwenye eneo hili nikiwa nimeambatana na mwenyekiti pia wa Chama cha Mapinduzi. Niliyoyabaini kwenye eneo lile, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, hapa kuna shida kidogo, kwa sababu haiwezekani eneo hili iwe serikali tumekwisha ingia na kuanza kufanya urasimishaji hali ya kuwa sisi wenyewe ndio ambao tunatunza nyaraka za umiliki wa maeneo, baadaye aje ajitokeze mtu aseme eneo hili ni la kwake. Ni mkanganyiko mkubwa sana kwa wananchi hawa ambao wameeleza hapa mbele yako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hatua ambazo tulichukua zilikuwa ni hatua tatu. Hatua ya kwanza, nilimtaka mkurugenzi wetu wa manispaa kupitia idara ya ardhi na mipango miji watuletee taarifa rasmi ya eneo hilo, shamba namba 12 hilo, historia yake ikoje. Baada ya kupata hiyo historia, sasa tukae na kamati ya usalama tuangalie namna bora ya kulimaliza jambo hili. Hatua ya pili tuliochukua, kwa sababu huyo mtu alikuwa amesema kwamba ana amri ya mahakama, nikawashauri waende mahakamani, nikawaongezea na mwanasheria wa manispaa Kisa Mbila pamoja na mwanasheria wao ambaye pia mwanasheria wa wananchi hawa ni miongoni mwa wananchi ambao pia wanatakiwa wabomolewe nyumba katika hizo nyumba 265, ili kwenda kuweka zuio la mahakama. Na hatua ya tatu, nikamtaka huyo ambaye anasema kwamba eneo hilo ni la kwake aje ofisini tuzungumze. Hadi ninavyoongea mpaka leo hajafika ofisini. Kwa bado eneo hili lina mashaka, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, lakini nimeshatoa maelekezo ya kwamba hakuna mtu yoyote ambaye ataingia kwenye maeneo yale kama kamati ya usalama ya wilaya hatujapata taarifa. Niendelee kuwasihi wananchi, wakati tunaendelea na zile jitihada za huko mahakamani, endeleeni kuondoa hofu. Hakuna mtu atakayeingia hapo kwenye eneo hilo na kuwaleteni usumbufu mpaka tutakapokuwa tumemaliza mazungumzo ya kina kama ambavyo nimekuwa nikishirikiana nao Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Lakini niko tayari kwa maelekezo yako ya ziada ili tutetee haki za wananchi hawa. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Mtangazieni vita kutoka sasa mpaka tutakapoweka hizi taratibu zitakapoeleweka na tutakapobaini kwamba kuna askari wanaojiingiza kwenye masakata haya bila kuwa na hata maelezo ya kutosha kutoka kwa viongozi wao, hatua kali za kisheria dhidi ya askari hao zitachukuliwa. Jambo hili limetokea Kariakoo, watu wameshikiana mapanga. Jambo hili limekuja tena kujirudia. Namshukuru sana Afande Muliro amechukua hatua pale Kinondoni. Juzi kuna kampuni moja kama mmeliona, wameshika mabunduki pale kisa migogoro ya ardhi, na kuna wanyang'anyi wengine wa ardhi, wengine wanakingiwa vifua na hata sisi wenyewe viongozi. Kwa hiyo swala hili mkuu wa wilaya nakuachia, na kama utakosa kupata ushirikiano kutoka kwenye chombo chochote nipewe taarifa, kwa sababu nafahamu kwamba pesa huwa zinapofosha, na kuna mtu unakuta anaangalia lakini ghafla anapofoshwa macho. Sasa naomba anayepofoshwa macho asiwe upande wa mkuu wa mkoa, asiwe upande wa serikali. Mimi huwa navurugwa ndani ya masaa mawili tu, wala situmii muda mrefu sana kuvurugwa. Kwa hiyo taarifa hizi mtaniandikia vizuri na nakala pewe pia afande IGP kwamba tumetoa maelekezo kwamba eneo hili hatutaki kumuona mtu mpaka hapo taratibu zitakapofahamika vizuri. Na nasema haya kutoka moyoni. Yametokea tena Mpiji, yametokea kule Majoe, yametokea nyumba zaidi ya 32 zilibomolewa. Sasa sisi ni watu wazima, tusipende sana wakati fulani kuhitilafiana mbele za wananchi. Tumepewa jukumu la kulinda amani, tulinde amani za watu. Tumepewa jukumu la kutekeleza masuala ya usalama, tutekeleze usalama wa watu. Baada ya hapo masuala yote yawe salama. Kwa hiyo nimewaachia maofisa hawa wa jeshi la polisi wakajipange sawa sawa.
Wana Ubungo waliamua kwa kweli kuhakikisha kwamba wanashirikiana na serikali ili barabara zote ziweze kupitika. Niliitizama wilaya yote ya Ubungo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa ujumla wake, wananchi hawa wa Ubungo wamechanga zaidi ya milioni 309,598,000 kufanya marekebisho madogo madogo kwenye baadhi ya barabara. Na hata kata hii ya Saranga tuliopo, wananchi wamechangia kama milioni 14,700,000. Na mtaa ambao umeongoza ni mtaa wa Ukombozi ambao umechangia milioni 6,600,000. Nilipoyaona haya, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tukashirikiana na wenzetu kwamba tufanye nini kwenye barabara hizi. Tumekuja na programu maalum, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, inayoitwa Jenga Pamoja. Programu hii itakwenda kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza ni fedha ambazo zimetengwa na halmashauri kurudisha miundombinu ya barabara ambayo imechoka kama ambavyo umetupa maelekezo. Baraza la madiwani limepitisha bilioni 1 na milioni 800, na kwa sasa walikuwa wanasubiri vifungu vifunguke TAMISEMI. Fedha hiyo iko tayari ili tushushe fedha sasa kwenye maeneo yote tuweze kuchonga barabara zote ziweze kupitika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama maelekezo yako yalivyokuwa, sisi wasaidizi wako.